Mtu taamini. Huyu Kalonzo has a proven track record of being a good man. In fact, ameumizwa, ametendewa kinyama. Amekuwa mtu mzuri na mwaminifu, amesaidia huyu Raila mara tatu. Na kila wakati akifaulu anamwacha. Tume study his record, is good, is a good Christian. Record yake kama Minister ya Foreign Affairs inajulikana. Mimi namwamini, naona tutatembea pamoja vizuri. Tuko na Waziri Eugene, is a good man, tutafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Fred Matiang'i, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Tuko na huyu Natembeya, tunaongea, tunafanya kazi pamoja. Lakini juu ya hayo tuko na Wakenya. Hiyo ndio ya maana. Wachana na mambo ya viongozi. Wakenya na ni wengi. Hao majenzi tuko pamoja. Hao watu ya payslip tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa sababu si aliongea juzi, sema mambo ya Gen Z kuuawa nini, ile lugha tunaongea ndiye anaongea. Kwanza hata hapa Ukambani, kama kuna watu ambao wako na uchungu ya utekaji nyara ya watoto na uuaji, ni watu ya Ukambani. You know? Na hii serikali ya William Ruto imekuwa ya kuua watoto, kuwateka nyara na kuua hawa. Umeona sasa wameshikana na ile watekaji nyara wengine wanaua watoto huko Sudan. Kwa hivyo nyinyi watu ya Ukambani mko na jukumu, tuungane na sisi, tuondoe hii serikali, tutafute serikali mpya ambaye itaheshimu maisha, ambaye haitaua watoto, ambaye haitateka hao nyara, ambaye italeta maendeleo, ambaye haitapora nchi, ambaye itakuwa nafikiria mambo ya wananchi. Kwa hivyo mimi niseme tuko na timu nzuri, na sana sana wacha timu, tuko na Wakenya. Sisi ndio tunaweza waangusha Wakenya. Wakenya wanataka a winning formula. Tutafutane, tuketi chini. Wakenya wanasema tuko tayari, viongozi wetu mtuongoze, mtuoneshe njia ya kuleta serikali mpya. Tufukuze huyu jamaa aende nyumbani, tulete watu wapya. Hiyo ndio Wakenya wanauliza sisi kila siku. Mimi nikipita town wananiambia nyinyi mpange vizuri, tunangoja mtuongoze vizuri, mtupangie, tuko tayari, tunangoja, tunauliza siku. Kwa hivyo tuko sawa na usijali mambo ya timu, tuko na timu nzuri na tutafaulu.
Thank you. Mheshimiwa, tukiwa hapo tu.